Kama anajua kwamba timu lake tulishalipiga kono la nyani. Hii mzuri sana.
Amefuatilia, amejua.
Ina maana ametufuatilia, ina maana yeye ndo anahitaji kwamba kujifunza kutoka kwetu sisi kwamba tulifungaje zile tano. Gamondi alishasema kwamba yale yashapita. Yaani sasa hivi tunaanza ukurasa mpya. Ina maana kama tulimpiga tano, leo kuna ukurasa mwingine tunaofungua. Yaani leo kuna ukurasa mpya ndugu yangu.
Kwamba kuna mambo mapya yanakuja.
Yaani leo kuna ukurasa mpya kwa sababu kila nikichungulia kile kikosi, kila nikikichungulia kile kikosi, nikiangalia na zile sabu.
Cha kwenu cha kwao.
Cha kwangu. Yaani nikiangalia kile kikosi changu, nikiangalia na sabu, naona waliokaa sabu wana magoli yao mengine, waloanza wana magoli yao. Ushanielewa? Sasa ndugu zangu, wale wenyewe kikosi chenyewe kile cha kuungaunga, kikosi cha kuokota okota, wachezaji wa mkopo, wamempiga
Ali wamempiga APR wale 2-2-0, nyie 2-1.
Makolo. Subiri, Makolo hajapata game tafu, yani ya kupima uwezo wao, kupima kikosi chao. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani wewe ni shahidi, utakuwa shahidi namba moja. Na kila mmoja ambaye ameangalia pila ambalo limepigwa Yanga na Kaizer Chiefs atasema kabisa kwamba Yanga na jambo lao tarehe 8. Ukiangalia pila ambalo limepigwa Yanga na nani wale Augsburg, utajua kabisa kwamba Yanga wana muendelezo mkubwa sana kwenye ligi yetu. Wanaweza kupata matokeo ya mwenye muendelezo kwenye ligi yetu, tofauti na Madunduka. Madunduka amekuja kucheza na APR. Kabla ya kucheza na APR alikuwa anacheza mechi huko na wale wahudumu wa hoteli kule wapi, Oman kule. Sijui Oman, sijui Dubai.
Wapi Misri?
Walikuwa na Misri kule. Walikuwa wanacheza na wahudumu wa hoteli wakapigwa 6-2, wakaja kucheza na madereva bodaboda wakaja kushinda 3, vipindi vitatu.
Ali.
Wakaja kushinda sijui goli 3 sijui 2. Ninyi mashahidi. Kwa hiyo hawana muendelezo kwenye kupata game tatu zenye ushindani. Unaelewa? Yanga sisi tumesajili mchezaji mmoja tu, kama ulikuwa hujui. Yanga tumeboresha, ila tumesajili mchezaji mmoja. Tumeboresha kwa Chama, tumeboresha kwa Duke Abuya, tumeboresha kwa nani, Aziz Andabwile. Unaelewa? Tukaja kusajili beki ambaye anacheza kama winga, anamwaga maji muda wote na Wasco akasome. Unaelewa?
Go.
Yaani mwamba anamwaga maji na Wasco akasome. Boka, ule ndio usajili.
Mbona hatukuyaona hayo?
Yale maji sasa unakuja kuyaona leo. Uta picha sasa ya Okwasi unamtupa huku, Boka unamtupa huku. Katikati anasimama Baka. Pale katikati anasimama mwenye birthday yake leo, Khalid Aucho. Jezi namba 8 mgongoni leo tarehe 8.
Na tuzo yake ya mashabiki mmempa.
Bwana tumempa sisi kwa mapenzi na uwezo ambao anaonyesha uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo mwamba happy birthday boy leo anasimama pale dimba la kati. Unaelewa? Hapo Duka anasogea pembeni kidogo. Udadali. Mbele anakuja kusimama Prince Mpumelelo Dube. Kushoto huko anakuja kusimama Aziz Ki, huku Pacome.
Mwana mfalme kutoka Bulawayo. Ai.
Niambie wewe kikosi chako cha unga unga mwali hicho. Unga unga mpaka sasa hivi hajulikani golikipa anakaa nani. Golikipa mpaka sasa hivi hawajui anakaa nani.
Kwa mfano akaanza Kamara golini pale.
Sasa yule naye golikipa.
Alafu pembeni akakaa Karabo Shamo. Akakaa na Che Malone Fondoh.
Achana na wachezaji wa YouTube. Achana na wachezaji wa YouTube.
Akakaa Nouma.
Yanga hatuhofii wachezaji wa YouTube.
Okay.
Uwezo wa Chama wote tumeuona na tunaujua. Sijui leo.
Lakini uwezo wa Dibra Mababa umeuona pia.
Subiri, subiri, umeona wapi wewe?
Haujaona goli alifunga APR?
Halo? Yule wa kukosa penalti au yupi?
Alifunga APR. Dibra yule Charles Mukwala, Debora Fernandes Mavambo ama Debora.
Hao wachezaji wa YouTube hajacheza bado game tafu Tanzania.
Lakini tumemuona
Tanzania hajakutana na timu yenye akili timamu. Ile bonanza tu amecheza juzi na APR, lile bonanza ndugu zanguni.
SGR
Lile bonanza. SGR wale wauza nani?
Joshua Mutale.
Wauza ubuyu.
Joshua Mutale ana dribble hapa mpaka kule.
Wauza ubuyu. Pale hamna kitu wachezaji wa YouTube. Yule Debora leo ndo anakuja kumkataa.
Ali.
Mimi nakwambia mzee Mangungu ametulia kimya siku zote. Ila leo man of the match Mangungu. Utakuja kuniambia.
Baada ya dakika 90.
Si umeona kwenye usajili hawajamshirikisha. Ahmed Ally ndio alikuwa anafanya usajili, si ndio? Ahmed Ally ndio alikuwa anasajili.
Kumbe.
Mangungu alikuwa amekaa kimya. Mzee wa watu amekaa kimya, amekaa kimya, hajaongea kitu chochote Mangungu wa watu.
Asa yes, hayupo kwenye kamati ya usajili.
Ila
Kwani yupo kwenye bodi?
leo ndo Mangungu anaenda kutrend.
Augustine Okejepha, mashine ya ubaya ubwela inakaba mpaka kivuli.
Tarehe 8 mwaka juzi, Rest in peace Magufuli. Tarehe kama leo BM3
Bernard Morrison anachezua.
dadeki. Tarehe kama ya leo. Tarehe kama ya leo na kuibia siri.
Ndio.
Dube anaingia kambani na ana assist yake. Mimi nimemaliza.